Waqifuhum innahum mas'ulun, waambiwa malaika wasimamisheni hao wazazi wawili wameishi na ibada, kusoma Qur'ani na nini, hao wenda janna, wameruhusiwa enda peponi. Mara waambiwa waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hao, bado wana kesi ya kujibu. Safari ya janna ikatizwe. Ehe, kuna nini? Mulikuwa na mtoto wa kike, lakini hamkumlea kidini, hamkuchukua fursa ya kumpendeza kuipenda dini. Mtoto huyu aliishi kinyume na dini, kakataa kuvaa hijab, kakataa kujistiri, kakataa kujitenga na wanaume, kakataa kufanya hivi na hivi, kakataa hata kuolewa. Maanake leo kuna banati, kuna wasichana wakwambia hata kuolewa ni upuzi. Natafuta nini niolewe? Kama you are make money, I make money. Mimi nimeajiriwa tena nina mshahara mkubwa, pengine wewe atakaye kunioa hanifiki mimi, natafuta nini? Hizi ni fikra zimekuja kwa sababu tuliwaachia upande wa dini haukukaa vizuri. Leo shetani ameweza kumtumia, amekuwa ni adui wa dini. Sasa wewe uliokuwa ukiswali sana na kufunga sana, wenda peponi, waambiwa ngojea, kuna kesi. Binti yako alikuwa haishi kidini, na alipoulizwa asema si kosa langu, mamangu alikuwa hanilekezi kwenye dini. Umeikosa pepo, hujaikosa? Jamani, tusiangalie na jicho moja. Dunia imetulekeza jicho moja tu kwamba watoto lengo lao ni kuleta mali. Mtoto wangu atakawe bora kuliko fulani, awe na kazi nzuri kuliko mtoto wa fulani, awe na hiki. Haya sio malengo, kwa sababu vyote tunavyovikusanya tutaviacha.